Furaha kwa sababu ni miongo miwili kuanzia TENMET ianzishwe, na kuendeleza taasisi kwa miaka 23 sio kazi rahisi. Lakini tunapoangalia nyuma sasa kwa kuangalia matokeo ya uwepo wetu kwa miaka 23, la kwanza tumechangia kwa sehemu kubwa upatikanaji wa elimu bora. Lakini la pili tumefanya tafiti. Tafiti zote zinazofanywa na asasi za kiraia zinazoshughulika katika sekta ya elimu zimefanywa na Mtandao wa Elimu Tanzania. Na hizi tafiti zimesaidia serikali kuhakikisha kwamba wanatengeneza sera, miongozo ambayo inakidhi mahitaji ya Watanzania kwa ujumla. Lakini la tatu, tumechangia nguvu kazi na rasilimali fedha katika upatikanaji wa madarasa, upatikanaji wa vyumba vya choo, upatikanaji wa nyumba za walimu, upatikanaji wa maji katika maeneo ya shule, upatikanaji wa vifaa saidizi kwa watoto wenye mahitaji maalum. Lakini lingine ambalo ni kubwa na tunajivunia kwa miaka 23, tumeshirikiana na walimu. Hakuna elimu bora kama mtandao wa elimu hautatoa mchango wake katika kufanikisha maendeleo ya walimu Tanzania. Tumeshirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanaweza wakatoa elimu, wanaweza wakafundisha, wanaweza wakamanage madarasa ambayo yana watoto wengi. Lakini pia kimsingi tumeshirikiana na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu mtandao wa elimu uko katika nchi nzima, mikoa yote 26. Tumeshirikiana na communities zote za Tanzania kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata fursa ya kwenda shuleni. Kwa hiyo miaka 23 kwetu ni chachu ya na ni tathmini ya contribution yetu katika elimu, lakini tuna miaka mingine 23 ijayo. Hii miaka 23 inatusaidia kujipanga. Kwa mfano leo tunazindua mpango kila mmoja aweze kupata elimu kulingana na mahitaji yake. Lakini pia mpango wetu unagusa elimu ambayo itaendeshwa kwa mfumo wa kidijitali, technology, science and technology. Kwa hiyo tunasema kwamba katika kipindi cha miaka mingine 23 ambayo tumeivunja katika miaka mitano mitano, tuna mipango ya kufanya tafiti ambazo pia zitaendeleza zile tafiti zilizofanywa kwa miaka 23. Hizi tafiti sasa ni kuboresha zaidi miundombinu ya elimu, namna ambavyo elimu inatolewa, lakini pia namna ambavyo kila mtoto au kila mwanafunzi anapata fursa iliyo sawa ya kupata elimu Tanzania.